Serikali imesema haioni kama kuna sababu ya kutosaini mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi na hivyo ipo katika hatua za mwisho kupitisha mkataba huo. Kutoka Dar es Salaam, Bernard Mbonda ametayarisha taarifa hiyo ambayo inasomwa na Amina Juma.
Ni Dar es Salaam na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa January Makamba, wakati wa uzinduzi wa filamu ya mabadiliko ya tabia nchi iliyoandaliwa na Umoja wa Ulaya EU kwa kushirikiana na balozi za Ujerumani na Ufaransa zilizopo nchini Tanzania.
Na kwanza kuna michakato aina mbili. Moja ni kupitia mchakato ndani ya serikali ambao lazima ipite kwenye baraza la mawaziri, na hapo tuko kwenye hatua karibu ya mwisho ya kuingia kwenye baraza la mawaziri. Matumaini ni kabla ya mwisho wa mwaka tutafanya hivyo, afu baadaye itaenda bungeni. Bunge lazima ridhie kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi, na hatuoni kipingamizi chochote kwa ndani ya serikali kwa sababu tumesha saini mkataba. Kwa hiyo kwa maana ya serikali kukubali, imeukubali kwa sababu tumesaini, lakini katika kupeleka bungeni kuridhiwa lazima upitie tena baraza la mawaziri. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba katika kipindi kifupi tutaweza kufanya hivyo.
Akizungumzia utekelezaji wa mkataba huo, Makamba amesema jitihada zinafanyika ili mkataba huo uweze kutekelezwa pindi utakapopitishwa, na kuongeza kuwa mkataba huo umekuja na fursa za ushirikiano wa kimataifa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, Makamba amezitaja nchi zinazoongoza kwa uchafuzi wa mazingira kutoridhia kuchangia kwa kiwango kikubwa cha fedha kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kuwa ni sababu zinazopelekea mkataba huo kuchukua muda mrefu kuridhiwa na nchi mbalimbali.
Makubaliano haya kuna mifumo imewekwa ambayo haitazikataza nchi maskini kutafuta maendeleo yake kwa namna ambayo inaona inafaa, na kila nchi itatoa mchango wake kwenye kuhimili, kwenye kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi kutokana na mchango wake kwenye kuchafua mazingira. Kwa mkataba umezingatia michango mbalimbali ya nchi mbalimbali katika kusababisha tatizo hili, lakini pia uwezo wa nchi mbalimbali katika kupunguza tatizo hili na kukabiliana na tatizo hili.
Lengo kuu la mkataba wa Paris ni kuhakikisha kiwango cha joto kinapungua na kufikia nyuzi joto 2, ambapo ili hilo liweze kufikiwa, uchangiaji wa matrilioni ya fedha unahitajika ili kuzisaidia nchi maskini kuimarisha uchumi wake na kuleta matukio ya mabadiliko ya tabia nchi. Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.